Bwana Yesu asifiwe. Basi na ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupa ili tuweze kuwepo nyumbani mwake. Tunamshukuru kwa neema na neema ambayo ametupatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo nitaongea kwa habari ya siku ya wachungaji au siku ya mchungaji au siku ya shukurani kwa wachungaji au siku ya shukurani kwa mchungaji wetu. Maana najua makanisa mengi huwa yanafanya hivyo. Lakini tunaweza kujiuliza sasa tumeweka hii siku moja kwa mwaka. Siku moja tu kwa mwaka tumeweka kwa habari ya kumtegemeza mchungaji wetu. Je, siku hii ipo kibiblia? Biblia inatuambia nini kwa habari ya kuwategemeza wachungaji wake? Siku hii inatambulika kibiblia? Hebu mwambie jirani yako yes of course. Hata kama hujui maana yake, wewe mwambie tu yes of course inatambulika. Kwa hiyo hebu twende kwenye ile Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, na pia utafungua ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 na wa 13. Tutakwenda kusoma hii Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vema. Sio wanaoongoza shughuli za kanisa. Kuna kaneno pale vema. Wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vema, elders who rule well, wanastahili heshima mara mbili. Biblia zingine zinasema wanastahili heshima maradufu. Anasema hasa wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha. Hao watu hao ambao kazi yao kuhubiri na kufundisha wanastahili heshima maradufu. Tumeimba hapa kwa habari ya kumpa Bwana heshima. Huyo ni Bwana wa mabwana, tunampa heshima. Huyu ndiye ambaye amewaweka watu hawa kwa ajili ya kutufundisha neno la Mungu, kwa ajili ya kuhubiri Injili. Hao watu wanastahili heshima maradufu. Anasema kwenye ule mstari wa 18, maana maandiko husema, ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa, na tena mfanyakazi anastahili mshahara wake. Mfanyakazi anastahili mshahara wake. Twende kwenye ile Wathesalonike wa kwanza 5:12 na 13. Wathesalonike wa kwanza 5:12 na 13. Neno la Mungu linasema, sasa tunawaomba ndugu wapendwa, muwaheshimu wale wanaofanya kazi miongoni mwenu. Si ndio hivyo Biblia inasema eh? Mmefika hapo? Muheshimu wale wanaofanya kazi miongoni mwenu. Biblia yako ndio inasema hivyo, si ndio? Jamani, tumefungua Biblia. Biblia inasemaje?
Mwatambue
Mwatambue.
wale wanaojitaabisha.
Aha. Biblia zingine inasema wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Mwingine mwenye version nyingine inasemaje? Mwenye tofauti na hilo neno kujitaabisha. Version nyingine inasema muheshimu wale wanaofanya kazi, sio kazi, ameongeza na neno kwa bidii, ndio ile kujitaabisha. Wale wanaofanya kazi kwa bidii miongoni mwenu, ambao wana mamlaka juu yenu katika Bwana na ambao wanawaonya. Wana mamlaka juu yetu katika Bwana, wale ambao wanatuongoza katika njia ipasayo na ambao wanatuonya, mwanangu usiende hivi, mwanangu usipite hivi, utaangamia. Anasema hao kwenye mstari wa 13, wapeni heshima kubwa.
Wapewe heshima, sio wapewe heshima, heshima
Kubwa.
Wapewe heshima kubwa na kuwapenda kwa ajili ya kazi yao. Ishini kwa amani kati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi kwenye ile Timotheo wa kwanza 5:17, hiyo ndipo ambapo tutakwenda kuiangalia zaidi. Huu mstari wa kwanza tu, huu mstari mmoja, mstari wa 17. Hapa Paulo alikuwa akimwandikia Timotheo. Kipindi hicho Timotheo ana kanisa kule Efeso, na kanisa lake lilikuwa bado changa, ndio kwanza linakuwa, lakini inaonekana kama kulikuwa na migogoro fulani. Ndipo hapa Paulo sasa anamwandikia Timotheo ya kwamba wawaheshimu, wawajali wale watu ambao wanajitaabisha kwa ile kazi ambao wanaifanya, wale watu ambao wanawaongoza, wanaliongoza kanisa, wanaliongoza vizuri kanisa, hao watu wapewe heshima yao. Kwa hiyo anamwambia Timotheo, watu kama hao ambao ni viongozi wanaongoza vema, wanajitaabisha kwa ajili yenu, kwa ajili ya roho zenu, hao wanatakiwa kupewa heshima maradufu au waheshimiwe sana. Kwa hiyo anapokuwa akimwandikia maneno haya ni kwamba Paulo anatoa na kile kiwango cha kuweza kuwafanyia tathmini viongozi wanaotuongoza na kuwaunga mkono pia viongozi ambao wanatuongoza. Unawafanyia tathmini, je, ni viongozi ambao wanaongoza vema? Na tunapokuwa tunafanya tathmini, si kwa kulingana au kwa kulinganisha na hivi vipimo vya kidunia, hapana. Tunafanya kwa kutumia vipimo vya uaminifu wa kiroho. Hawa viongozi wanaongoza vema? Kama wanaongoza vema, basi wanastahili heshima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vema, au wanastahili waheshimiwe mara mbili au wapewe heshima maradufu. Kwa hiyo watu kama hawa, Paulo anapoongelea, ina maana kuna viwango ambavyo vya uongozi anaviongelea. Na mimi napoendelea kuongea mahali hapa, wewe na wewe pata tathmini. Bwana atusaidie. Au tumekuwa tuna maombi yetu kuamka usiku kumwombea mchungaji. Wengine wanaona kazi sana kuamka usiku kuomba kwa habari ya watu wengine. Yaani ukiona kaamka usiku basi ni hitaji lake. Lakini usema tumuombee mtu fulani, hamna. Yaani poteze usingizi. Au ataseti alamu hapa ikizima afumbui hata macho, ananyosha tu mkono pap, ameshajua button ya kuzima iko wapi. Yuko usingizini lakini anajua button ya kuzima iko wapi. Pap, mesha. Mungu atusaidie. Tutenge muda wa kumwombea mchungaji wetu. Maombi ni muhimu sana, maana hawa watu wakati mwingine wanachoka. Tumemwona Eliya, tuliposoma Wafalme wa Kwanza tumeona kwa habari ya Eliya alipokuwa anamkimbia yule aliyekuwa anataka kumuua Yezebel. Amefika mahali amechoka, amelala, anasema si uniue tu Bwana, kwa nini usiniue? Niue tu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kama huyu nabii mkubwa, naye anaonyesha ya kwamba imefika mahali amechoka, anataka tu Bwana amchukue, kwani hakuna wengine? Kwa hiyo kuna nyakati ambazo wachungaji wetu hawasemi, lakini wanachoka. Wakati mwingine ukute wanatamka maneno magumu, lakini anatokea kunguru anamwambia ya kwamba Bwana amka, kazi bado, amka ule unywe, siku 40 una mwendo na kazi bado iko mbele yako. Hasemi. Eliya hakumwambia yule mwanamke wa Sarepta ya kwamba mimi Bwana nilifika mahali nikajilaza nikamwambia Bwana niwe, kunguru akatokea akanipa kama ni nyama sijui ni, hakusema. Kwa hiyo kuna mambo mengine magumu ambayo wachungaji hawasemi. Amelala njaa hasemi. Hawezi kuambia, kukupigia simu nimelala njaa mara, yani sidhani. Kwa hiyo wakati mwingine unapitia mambo magumu, lakini tunavyoomba, tunavyowapeleka mbele za Bwana, tunajikuta ya kwamba Mungu nao anawafungulia milango, anawapa wepesi katika kuifanya ile kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiache kumtia moyo, hata kumtumia tu message ya kwamba Baba, ninashukuru kwa huduma yako. Ninajiona kabisa imani yangu saizi imekuwa.
Nilikuwa napita kwenye changamoto hii, lakini kupitia mafundisho yako nimeona ya kwamba nimekuwa nimevuka salama. Hivyo vinamtia moyo pia. Kwa hiyo tuwaheshimu wachungaji wetu kwa kusimama pamoja nao, tuombe pamoja nao na pia tuweze kuwatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea kwa habari siku ya kuwategemeza wachungaji wetu au siku ya kumtegemeza mchungaji wetu. Hiyo ni Disemba, ambao huwa ni Disemba, lakini ni ile Jumapili ya kwanza ya Disemba. Ni siku ya kuwategemeza wachungaji wetu wote wa TAG. Lakini tukumbuke ya kwamba nyuma ya mchungaji ambaye anaongoza vema kama vile Paul alivyosema, tukumbuke ya kwamba amesimama mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Yupo nyuma yao. Ukiona mchungaji anaongoza vema, ujue nyuma yake yupo mchungaji mkuu ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapomtegemeza mchungaji, ina maana tunategemeza huduma ambayo Yesu ameiweka ndani yake, au huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu ndiye ambaye ni kiongozi mkamilifu. Yesu ndiye ambaye aliongoza vizuri, ndiye aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukiona kiongozi ambaye anayatoa maisha yake kwa ajili ya wale waamini ambaye anawaongoza, huyo anafuata mfano wa Kristo. Kristo yuko nyuma yake. Tunapoitegemeza ile huduma au tunapowaheshimu hao watumishi wa Kristo, ina maana tunamheshimu Kristo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana wao wanamwakilisha Kristo. Kwa hiyo tunapoitegemeza ile huduma yao au huduma ambayo Kristo ameiweka ndani yao, ina maana tunamheshimu Kristo ambaye yuko ndani yao, ambaye anawafanya waweze kufanya vema. Na kama wanafanya vema, basi wanastahili kuheshimiwa, wanastahili heshima maradufu. Na nimeshaelezea heshima maradufu ina maana gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hii heshima maradufu, tunapomheshimu, tunapompa heshima kubwa mchungaji wetu, ina maana pia kuna baraka za kimungu ambazo zinaambatana pamoja na ile heshima ambayo tunampatia mchungaji wetu. Mungu anawabariki wale watu ambao wanamheshimu mchungaji wao. Si kwa sababu watumishi hawa ni wakamilifu, hapana. Ni kwa sababu wanamwakilisha Mungu ambaye ni mkamilifu. Sio wao ndio wao sio wakamilifu, ila yule Mungu anayemwakilisha ndiyo mkamilifu. Kwa hiyo yule ambaye wanamwakilisha kwa sababu ni mkamilifu, tunapofanya heshima mbele zao, ina maana kuna baraka ambazo zinaambatana na hiyo heshima ambayo tunawapa wao. Na palipo na heshima pana baraka. Ambapo hakuna heshima kunakuwa kuna vizuizi vingi sana vya kukosa baraka. Mwanafunzi ambaye hamheshimu mwalimu wake, usitegemea kwamba utapokea kutoka kwake, huwezi. Lakini ukimheshimu mwalimu wako, utajikuta ya kwamba kile alichonacho na wewe unakipokea. Baraka alizozipata na wewe zinakuwa zina flow kwa urahisi kwako. Tunasema katika ufalme wa Mungu heshima ni sarafu ya kiroho, is a spiritual currency. Heshima ni sarafu ya kiroho. Heshima inafungua baraka. Heshima inaachilia kibali na nafasi za kupokea kutoka kwa Mungu. Tunapomheshimu mchungaji wetu, ndipo ambapo milango ya baraka inafunguka, inaachilia kibali na nafasi ya kupokea mbele za Mungu. Heshima ni kama daraja ambalo linaunganisha moyo wa mchungaji na moyo wako. Kwa hiyo unapovunja lile daraja kwa kutomheshimu, ina maana huwezi kupita pale. Baraka haziwezi kupita kwa sababu kuna mvunjiko fulani. Lakini lile daraja linapokuwa limekuwa tight, limesukwa vizuri, yani unamheshimu vizuri, unaona baraka zina flow, baraka zinaweza kupita, zinatoka kwa mchungaji zinakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa daraja limevunjika, tunaposema daraja kuvunjika, ina maana ni kukosa heshima. Kwa hiyo unakuta ya kwamba hakuna kinachoweza kupita. Baraka haziwezi kupita kwa sababu pale tayari kuna shimo. Heshima ni kama daraja linalounganisha moyo wa mtu mmoja na moyo wa mtu mwingine, au moyo wako na moyo wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heshima pia ni kama bomba linalopitisha maji ndani ya nyumba. Sasa tunapoongelea kwa habari ya maji, tunaongelea kwa habari ya baraka za Mungu zinazotiririka. Kama ikiwa bomba hili limefungwa vizuri, unakuta ya kwamba yale maji yanapita vizuri, baraka zile za Mungu zina flow vizuri. Lakini ikiwa bomba hili limepata ufa somewhere au limevunjika somewhere, yani hapo tunamaanisha ya kwamba kuna fedhea somewhere, yani huwezi humheshimu yule mchungaji wako. Kwa hiyo yale maji, zile baraka kutoka kwa Mungu hazitaweza kutiririka kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kwa ufupi heshima za kimungu za kuwaheshimu wale watu ambao Mungu amewaweka kama viongozi wetu wa kiroho. Tunasema heshima ya kwanza, tunasema kwamba pointi ya kwanza, heshima huleta baraka za Mungu juu ya maisha yako, au heshima zinaleta baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Tukisoma kwenye ile Waebrania 13:17, neno la Mungu linasema watiini wenye kuwaongoza, kwa maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, ili wafanye hivyo kwa furaha, maana haitawafaa ninyi. Kwa hiyo tunapowaheshimu, tunapowatii viongozi wetu, tunapowatii wanaotuongoza, tunapowatii wachungaji wetu, tunaamsha ile furaha ndani ya mioyo yao. Wanaifanya hii kazi kwa furaha, na wanapoifanya hii kazi kwa furaha, tunajikuta ya kwamba inaleta baraka kutoka kwa Mungu juu yetu. Hivi mtu anayekaa ananung'unika tu kwa ajili yako, unaweka mazingira mazuri ya kiroho ambayo yanakuwa na afya katikati yetu. Lakini faida nyingine ni kwamba, au baraka nyingine ya heshima, tunasema heshima huakisi tabia ya Kristo. Unapokuwa na heshima kwa mtumishi wa Bwana, unaakisi tabia ya Kristo. Tunajua ya kwamba Kristo alimheshimu baba yake. Kwa hiyo kama alimheshimu baba yake, nasi ambapo tunawaheshimu watumishi wa Bwana, ndivyo ambapo tunaakisi ile tabia ya Kristo iliyoko ndani yetu. Mtume Paulo anasema kwenye ile Wakorintho wa kwanza 11:1, anasema niigeni mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo. Anasema tumuige yeye kama yeye anavyomuiga Kristo, au nifuateni mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Kwa hiyo yale ambayo tunayaona kwa Paulo, kumbe yeye ameyatoa kwa Kristo. Nimesema hapa ya kwamba ukiona mchungaji anafanya vema, jua nyuma yake kuna mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo huyo ndiye anayemuiga. Kwa hiyo na sisi ambapo tunamuiga mchungaji wetu, ni pati ya kumheshimu pia kwa yale mazuri ambayo anayafanya. Ina maana tunamuiga Kristo, tunaakisi ile tabia ya Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaheshimu watumishi wa Mungu ni kumwiga Kristo ambaye aliishi kwa utii kamili na kufuatia mapenzi ya baba yake. Tunasema pia heshima inaongeza imani na kuakisi moyo kama wa Kristo. Utakwenda kusoma kwa habari ya yule askari wa Kirumi ambaye alimwendea Yesu akamwambia, Bwana wangu, nina mgonjwa kule nyumbani, amepooza na yuko hoi kweli kweli, naomba twende ukamponye. Yesu akasema, akamwambia, nenda nitakuja. Akasema a, wewe sema neno tu, hapa hapa sema neno. Alitambua mamlaka Yesu alionayo, aliheshimu yale mamlaka, na Yesu akasema, sijapata ona imani hii katika Israeli.
Kwa hiyo yule alitambua mamlaka ya Yesu. Alisema mimi pia na watumishi, nikimwambia nenda kulia anaenda, nikimwambia nenda kushoto anaenda. Kwa hiyo kwa kutambua vile, alitambua uwezo wa Kristo. Na imani yake Yesu anasema ilikuwa ni kubwa kuliko hajaona. Kwa hiyo heshima inaongeza imani pia na inaakisi ule moyo wa Kristo. Hebu tuendelee kudhihirisha heshima kwa wale ambao wanatuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, heshima hudhihirisha ukomavu wako wa kiroho. Je, umekomaa kiroho? Utamheshimu mchungaji wako. Kwa hiyo heshima inadhihirisha ukomavu wako wa kiroho. Heshima hudhihirisha unyenyekevu. Heshima inamdhihirisha Kristo ndani yako. Tunapokuwa tunaheshimu watumishi wa Bwana, tunamdhihirisha Kristo ndani yetu, ambaye yeye pia alimheshimu baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea kwa habari ya kumtegemeza mchungaji au siku ya kuwategemeza wachungaji. Na tumesema ya kwamba tukajiuliza swali, je, siku hii ya kuwategemeza wachungaji au kutoa shukrani zetu mbele za wachungaji wetu ni kibiblia? Na wote tukaitikia. Kuna mtu ambaye hajaitikia? Tumesema yes. Jamani, tulisemaje? Tulisema yes of course, si ndio? Kwa hiyo tumekubaliana kwamba hii kitu bwana ni kibiblia, haijatoka tu hewani. Na tumeangalia kwenye hiyo Timotheo wa kwanza 5:17. Na hapa Paulo ametufundisha mambo mengi sana. Ametuonyesha wajibu wa viongozi wa kimungu au viongozi wa Mungu. Amewaonyesha wajibu wao ni nini? Lazima watumike vema au waongoze vema. Na pia ametuonyesha kwa habari ya kazi ya kufundisha neno la Mungu sio kitu kirahisi. Wale watu ambao wanajitaabisha kwa ajili yenu. Kwa hiyo anaonyesha ya kwamba hii kazi sio kitu kirahisi. Lakini jambo la tatu ndipo ambapo sana anatoa wito ndani ya kanisa ya kwamba hebu tuwaheshimu watu hao, au watu ambao wanaongoza vema, au watu ambao wanajitaabisha kwa ajili yetu, kwa habari ya kufundisha, kwa habari ya kuhubiri. Hichi sio kitu kirahisi. Hebu tuweze kutambua ile huduma ambayo Bwana ameiweka ndani yao. Lakini pia tumeona ya kwamba kwa kiongozi ambaye anafanya vizuri zaidi, tutambue ya kwamba Kristo ambaye ni kiongozi mkuu au ambaye ni mchungaji mkuu yuko nyuma yao akiwawezesha kufanya hivyo. Na kama Kristo ndio anawawezesha kufanya hivyo, tunapokuwa tunatambua na kuthamini ile huduma walionayo, ina maana tunatambua huduma ambayo Yesu ameweka ndani yao. Na tumeona baraka za heshima. Tumeambiwa tuwaheshimu kwa ukubwa sana, tuwaheshimu maradufu. Tumeona kwamba heshima inaleta baraka juu ya maisha yetu. Heshima pia inavutia thawabu za mbinguni. Heshima inaachilia ulinzi na mwongozo wa kimungu katika maisha yetu, na pia heshima inafungua nguvu za Mungu ziweze kuja juu yetu, na pia heshima inaimarisha kanisa pamoja na kuzalisha amani ndani ya kanisa, na pia heshima inaakisi tabia ya Kristo. Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba kuwaheshimu watumishi wa Mungu sio ibada, bali ni utii. Sawa sawa, eh? Kuwaheshimu watumishi wa Mungu sio ibada. Maana mwingine anasema ndio imeshakuwa ibada yako sasa sijui. Ni utii, sio ibada, ni utii. Sio kwamba tunawainua hawa wanadamu, hapana. Ni kwamba tunatambua mkono wa Mungu ulio juu yao, ya kwamba ambao umewaweka mahali pale. Kwa hiyo tunapomheshimu mtumishi wa Mungu ni kwamba tunakuwa tumeheshimu wito ambao Mungu ameuweka ndani yake. Tunapomheshimu mtumishi wa Mungu tunakuwa tumeliheshimu neno la Mungu. Tunapomheshimu mtumishi wa Mungu tunakuwa tumeheshimu utaratibu ambao Mungu ameweka. Tunapomheshimu mtumishi wa Mungu tunakuwa tunaiheshimu ile mamlaka ya kimungu ambao ametuwekea mahali hapa. Na kwa sababu sasa tunamheshimu Mungu, kwamba Mungu naye anatuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile cha kuchukua tunapotoka mahali hapa kama viongozi, tukumbuke ya kwamba ni wito wetu. Paulo anatusisitiza ya kwamba ni wito wetu tuweze kuongoza vema.
Anasema wale ambao wanaongoza vema ndio hao ambao wanastahili kuheshimiwa maradufu, wapewe heshima yao. Na tumesema kuongoza vema ina maana tuongoze kwa uadilifu, tuongoze kwa unyenyekevu, tuongoze kwa bidii katika neno na si vinginevyo. Na wito kwa kanisa zima ni kwamba tuendelee kuthamini, tuendelee kuunga mkono na kumtegemeza mchungaji wetu ambaye anaifanya kazi ambayo Bwana ameweza kumpa kuifanya kwa kuwa pamoja nasi mahali hapa. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa ya kwamba tunaakisi ule moyo wa Kristo kwa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame. Funika macho yako tuombe. Naomba utanifuatisha maneno haya. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nipe moyo wa heshima.
Ee Bwana Yesu, nipe moyo wa heshima,
Nipe moyo wa heshima.
nipe moyo wa heshima,
Nisaidie kuthamini na kutegemeza wale uliowaweka juu yangu,
nisaidie kuthamini na kutegemeza wale ulioweka juu yangu,
na kuwategemeza wale uliowaweka juu yangu.
na kuwategemeza wale ulioweka juu yangu.
Naomba heshima yangu iachilie baraka.
Naomba heshima yangu iachilie baraka.
Naomba heshima yangu iachilie umoja.
Naomba heshima yangu iachilie umoja.
Naomba heshima yangu iachilie ulinzi.
Naomba heshima yangu iachilie ulinzi.
Naomba heshima yangu iachilie ukuaji wa kiroho.
Naomba heshima yangu iachilie ukuaji.
Niwezeshe kumsaidia mchungaji wangu aweze kutumika kwa furaha, na furaha hiyo iwe na faida kwangu.
Niwezeshe kumsaidia mchungaji aweze kutumika kwa na furaha hiyo iwe na faida kwangu.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Amina. Mungu awabariki. Basi kama ambavyo nimeongelea kwa habari ya kumtegemeza, siku ya kuwategemeza wachungaji, tukumbuke ya kwamba kama nilivyosema tutakuwa na siku ya kuwategemeza wachungaji kama TAG nzima Jumapili ya kwanza ya Disemba, lakini sisi kwetu hapa ICC tutakwenda kulifanya hili siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026. Kumbuka ya kwamba tarehe hii ndio tarehe ambayo tutakuwa kwenye jengo letu zuri. Sawa sawa, eh? Mimi nataka uitikie Kumbuka ya kwamba siku hii ndio ambayo tutakuwa kwenye jengo letu zuri. Jengo letu ambalo Bwana ametupa. Jengo letu ambalo Mungu ametutendea. Jengo letu ambalo Bwana hajawahi kutuacha. Huyu mtu ambaye anakuwa ana furaha ndani yake kwa sababu umemheshimu, ndipo hapo ambapo Mungu naye anaachilia zile baraka ziweze kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi mwenye furaha huunda kanisa lililobarikiwa. Tunapomfanya mchungaji wetu awe na furaha, ndipo ambapo kanisa linazidi kubarikiwa. Lakini akiwa ni mtu tu wa kuhuzunika, linafanya kwamba kanisa nalo linashindwa kupokea zile baraka kutoka kwa Mungu. Lakini pointi ya pili ni kwamba heshima huvutia thawabu ya mbinguni. Inaleta thawabu za mbinguni. Inatupatia thawabu za mbinguni. Ukisoma kwenye ile Mathayo 10:41-42, neno la Mungu inasema anayempokea nabii atapata thawabu za nabii. Anayempokea mchungaji anapata thawabu ya mchungaji. Umempokea mtumishi wa Mungu akaja kwako, akala, akalala, thawabu zake lazima utazipata tu. Wapo watumishi wa Mungu ambao wanaenda mahali wanakosa sehemu ya kulala, wanalala stand wakisubiri pakucha wapande tena gari waende sehemu fulani. Lakini unapopata nafasi ya kumpokea yule mtumishi wa Bwana, ukamweka ndani mwako, akala, akanywa, akalala, anapoondoka usitegemee Mungu atakuacha. Never ever. Mungu amenoti na thawabu za yule mtumishi utazipata. Kama ameenda kuhudumu mahali fulani, kwa kile ambacho umekifanya, tegemea kwamba thawabu ambazo unazipata kwenye ile huduma aliyoenda kufanya, lazima portion yako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshima si heshima tu. Heshima ni mbegu na thawabu ni mavuno. Unapomheshimu mchungaji wako, mtumishi wa Mungu, unapanda mbegu. Ile thawabu ambayo Bwana ataitoa ndio ambayo itakuwa ni mavuno yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ule mfano ambao ule mfano wa yule mama wa Sarepta alipomkaribisha Elia. Tumeona Elia ameenda amelala, kalishwa na kunguru, lakini mahali Mungu anamwambia nenda kwa yule mwanamke mjane. Anafika pale anamkuta yule mwanamke, anamwambia nipikie. Na yule mwanamke wala hakujua kama Elia ni nabii mkuu, hakujua. Yeye alijua tu ni mtumishi wa Mungu. Lakini alifanya kwa ajili ya Elia kwanza. Guess what? Biblia inatuambia ya kwamba lile kapu lake la unga halikupunguka kile kipindi chote cha njaa, wala yale mafuta kwenye ile chupa hayakukauka. Yaani kipindi chote cha njaa yeye anakula bata, unga upo, mafuta yapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anafanya zaidi ya kile ambacho tunakifanya. Inasema kwamba heshima hualika thawabu isiyo ya kawaida ya Mungu, mara nyingi ni kubwa. Anataka kujua uko wapi, hataki upotee. Mzee au kiongozi mwaminifu hulinda kanisa dhidi ya mafundisho ya uongo. Hiyo ndio kazi yao. Huwezi kuja hapo ukatudanganya danganya, mchungaji akakuangalia tu, hapana. Na mzee au kiongozi au mchungaji wa kanisa hutoa mifano ya uadilifu kama wa Kristo. Yeye anamuiga Kristo alivyokuwa anaenenda, ndivyo na yeye anaenenda. Kwa hiyo na sisi tunavyoiga kwake, ina maana nyuma yake yupo Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba kwa maneno mengine, uongozi sio ufahari. Uongozi ni mzigo. Uongozi wa kiroho ni mzigo. Uongozi sio kiti cha enzi, ni msalaba. Na Paulo ndio anasema watu wa namna hii, viongozi wa namna hii, wanapofanya vizuri, wanapoongoza vema, wanastahili kutambuliwa. Kazi ya uongozi sio urahisi. Tumekuwa tukisoma Biblia tunaona wengine waliongoza tu kwa wiki. Ukipewa uongozi wewe utakaa nao kwa muda mrefu? Au kazi ni kukosoa tu kwamba mbona huyu anaenenda hivi, huyu anaenenda hivi, basi tukuweke wewe uone. Hata kama utamaliza masaa 24 kuongoza utaresign. Kazi ya uongozi sio rahisi. Bwana atusaidie. Kwa hiyo Mtume Paulo sasa anasema tunapoona viongozi wanafanya vema, tunapoona viongozi wanafanya vizuri, wanapaswa kutambuliwa. Tutambue kazi ambazo wanazifanya, tuwasapoti kwa yale ambayo wanafanya. Anasema wanastahili maradufu kuheshimiwa, au wanastahili heshima kubwa. Au watu ambao wanaongoza vema, wanajitaabisha kwa ajili ya roho zetu, wanastahili kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema pia wazee wa kanisa wanaoongoza shughuli za kanisa vema wanastahili heshima mara mbili, hasa wale ambao kazi yao ni kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo kitu cha pili ambacho Paulo anatuonyesha hapa, anatuonyesha kwa habari ya kufundisha neno la Mungu. Hawa watu ambao wanatufundisha neno la Mungu, je, wanatufundisha kweli ya Mungu? Au watu ambao wanajitaabisha kwa neno, kwa habari ya kuhubiri na kufundisha neno la Mungu? Tumeona Biblia nyingine inasema wanaojitaabisha. Jamani, kujitaabisha sio neno jepesi. Kujitaabisha ni lugha ngumu kidogo. Kwa hiyo ina maana wakati mwingine watu wanachoka. Wakati mwingine inakuhitaji kufanya kazi kwa bidii, hulali, lakini unajitaabisha kwa ajili ya watu wengine.
Kufundisha na kuhubiri neno la Mungu si jambo la kawaida. Ni mzigo na ni vita vya kiroho. Unapambana na vita vya kiroho. Jumapili mbili iliyopita, kuacha ile aliyosimama mzee Sangito mahali hapa, mlimsikia akisema kusimama mahali hapa is not easy. Sio kitu kirahisi. Yaani sio kitu kirahisi kama hivyo unavyodhania. Wakati mwingine unajikuta usiku mzima hujalala au umelala tu nusu saa, ukitafuta sauti ya Mungu, Mungu anasema nini kwa habari ya kila ambacho anataka kusema na watu wake. Unaweza ukakesha usiku kucha na usipate kila ambacho Bwana anasema, na kumekucha, unatakiwa uende kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo kufundisha neno la Mungu au kuhubiri neno la Mungu sio kitu kirahisi. Unaweza ukapewa taarifa ya kusema unakuja kusimama hapa hata mwezi mmoja kabla, na siku zote katika mwezi siku 30, labda mwezi una 31, hujapata ujumbe kwamba Bwana unasema nini na watu hawa. Umesikiliza, umesikiliza, umetafuta, ukakaa sehemu ya utulivu, Mungu kimya. Ile siku ya mwisho masaa kadhaa ndio unasikia kaneno tu kamoja, tin tin tin. Unaanza sasa katika ili tin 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 unasema nini? Ndio anaanza kuelekeza. Yaani hapo zimebaki dakika kadhaa. Hakuna kulala, it's not easy. Sasa anasema watu wanaofanya kazi hizi wanastahili kutambuliwa. Wachungaji wanastahili kutambuliwa. Ndio maana kanisa letu zuri likaweka siku moja tu kwa mwaka kwa habari ya kutambua kazi za wachungaji wetu, yale ambayo wanajitaabisha kwa ajili yetu. Twende tukawaambie, jamani, tunatambua kazi ambayo mnaifanya, tunasema asante, tuko nyuma yako, tunamtia moyo mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba mhubiri mwaminifu huwa ni muombaji sana, anadumu katika kuomba ili uisikie sauti ya Bwana kwa habari ya watu wake, kwa habari ya kundi lake, kwa habari ya kondoo wake. Lazima ukae kwenye maombi, na wakati mwingine si maombi ya kula, maombi ya kufunga. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, lazima usome neno kwa kinya, unatafuta huku na huku na kule, nini Bwana anasema, hili lina maana gani? Unachukua Biblia hii imesema hivi, unachukua hii unaunganisha hivi, hapa naye anasema nini? Aha, hivi ya Kiingereza inasemaje? Ehe, in Hebrews walitafsiri nini? Yaani ni kazi. Ndio maana mimi huwa nasema kwamba yaani ukiona mtu anahubiri au ameitwa mchungaji, ameisikia kweli sauti ya Bwana. Hujaisikia huwezi. Yaani umekaa kabisa, yaani nimesikia kweli, umeniambia niende naenda. Lakini una mashaka hujaisikia, tulia mpaka uisikie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba afya ya kusanyiko inafungamanishwa na kina cha neno linalofundishwa. Ili kusanyiko liwe na afya njema kiroho, inatokana na kina cha neno linalofundishwa katika madhabahu hiyo. Mahali ambapo neno linahubiriwa kwa uaminifu, tunajikuta ya kwamba imani inakuwa. Mahali ambapo neno linahubiriwa kwa uaminifu, tunajikuta kwamba zile hitilafu tulizonazo zinarekebishwa. Mahali ambapo neno linahubiriwa kwa uaminifu, tunajikuta ya kwamba maisha yetu yanabadilika, tunaenda hatua moja kwenda hatua nyingine. Mahali ambapo neno linahubiriwa kwa uaminifu, tunajikuta ya kwamba Kristo anainuliwa. Lakini yote haya ili imani ikue, ili hitilafu zisiwepo katikati yetu, ili maisha yetu yabadilishwe, ili Kristo aweze kuinuliwa, inahitaji kujitaabisha kwa ajili ya watu wengine. Sasa Mtume Paulo anatuambia watu kama hawa ambao wanajitaabisha kwa ajili ya roho zetu wanastahili kutambuliwa. Tuwatambue kwa upekee walionao, si kwa sababu wao ni bora zaidi, hapana, bali ni kwa sababu huduma ni neno la msingi wa maisha ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu hawa tuwajali, tuwaheshimu maradufu, au
Amen.
Wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Hawa ambao wanafanya vema, hawa ambao wanajitaabisha kwa ajili yetu, wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Anaposema heshima maradufu anamaanisha nini? Heshima maradufu imebeba pakeji kubwa. Ina maana tunatakiwa, kinatupasa kuweza kuwaheshimu hawa viongozi wetu, tuwaheshimu wachungaji wetu, tuwathamini pia, tutambue kazi